I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nimekuwa na ujumbe ambao ni habari ya uaminifu wa Mungu, na nataka kuendelea na neno hilo hilo juu ya uaminifu wa Mungu, lakini leo nataka kuongea juu ya manufaa ambayo tunayapokea kutokana na uaminifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uaminifu wa Mungu, it's the key to everything ambayo tunafanya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 12. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12. Ningependa sana wakati ninaelezea tupate kuelewa ni nini hasa, what is it that we get kutokana na uaminifu wa Mungu. Maana tumeona Mungu tabia yake ni uaminifu, so he can never change. So neno hili linatuambia kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana asifiwe sana. Paulo, kuna jambo hapa nataka muone Paulo anajaribu kutuelezea kwamba kuna wakati tulikuwa hatuna tumaini, hatukuwa na hope. Hii ni kusema ya kwamba kile kinaleta utofauti ya mtu ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka ni kwamba ambaye ameokoka ana tumaini. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inatuambia siku hiyo wakati hatukumjua Mungu hatukuwa na tumaini. Lakini sasa kwa sababu tumekwisha kuokoka, we are different, kwa sababu tuko na tumaini letu, na tumaini letu sio kwa vitu wala sio kwa watu, bali tumaini letu liko katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the difference. Sio kwamba hatutajaribiwa, sio kwamba hatutateseka, sio kwamba hatutaona njaa. Hayo mambo yote tutakutana nayo tukiwa dunia hii, kwa sababu ni mambo ya dunia hii. Mateso, njaa, ukosefu, hizo zote ni za dunia na lazima tukutane nazo kwa sababu tuko dunia hii. Lakini kile kinaleta utofauti kati yetu ni kwa sababu sisi tuko na tumaini. Bwana asifiwe sana. Tunamtumainia Mungu, na huyu Mungu ni mwaminifu. Na vile ni mwaminifu Mungu huyu, Maandiko inatuambia kitabu cha Waibrania sura ya 6 mstari wa 18 ya kwamba huyu Mungu hawezi kusema uongo. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu ambaye tumeweka tumaini, ambaye ni mwaminifu, hawezi kusema uongo. Sikia vile anasema, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yamewekwa mbele yetu. In other words, tuko na Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Na kila amesema, leo tumeshuhudia hapa watu wakisema kwamba kila neno la Mungu ukilishika litakuja kufanya kazi katika maisha yako, litakuja kuonekana. Mtu alishika neno akasema mwaka huu ni wangu, Bwana nipanulie mipaka, na Mungu amempanulia. Bwana asifiwe sana. Akashika neno ambalo limesema inuka, akainuka na akadepart, na sasa hivi amepata promotion. Bwana asifiwe sana. So sisi ambao tumeokoka, tumaini letu liko katika Mungu huyu mwaminifu ambaye hawezi akasema uongo. Na hivyo ndivyo maandiko yanatuambia katika kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19, ati Mungu si mtu aseme uongo. Bwana asifiwe sana. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema hatalitenda. Bwana asifiwe sana. That means Mungu akisema lazima atatenda. Kile Mungu ameahidi juu yako lazima atatenda. Haijalishi itachukua muda gani, lakini ya ukweli ni kwamba lazima itafanyika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunaelewa hii, inatusaidia sana sisi kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Because unaelewa ya kwamba huyu ni Mungu ambaye hawezi kukosa kufanya. So kile kinafanyika tena, wakati umejua hivyo, inajenga imani yako, inainua imani. Imani ni kujengwa, imani inajengwa, imani inakuwa. Mambo ya kuamini ni kitu inaenda ikikua ikikua. Bwana asifiwe sana. Lakini hauwezi ukaamini kitu ambayo hauna uhakika. Ndio maana maandiko imetuambia mwanadamu anaweza kudanganya. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hizi percentage kubwa ya watu wamesema uongo. Hata leo hii wale wako hapa kanisani, kuna watu wamedanganya wengine. Bwana asifiwe sana. Wako tu hapa wameshadanganya mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hawezi kugawia. Maandiko inasema hawezi kujuta. That means Mungu leo hii akiamua wewe ndiye utakuwa president wa nchi hii, hawezi akarudi tena akajiuliza, na kwa nini nimechagua huyu? Kumbe kuna mwingine alikuwa bora. No. If God says it is you, it is you. Bwana asifiwe sana. Hata wakuje wengine wagani, God will never, maandiko imesema hawezi akajutia kile amenena. Bwana asifiwe sana. So kila andiko ambalo limeandikwa kwa ajili yako, kila andiko ambalo unalipokea litakuja kusimama. Bwana asifiwe sana. Why? Because he is a God ambaye hawezi akasema uongo. Ni Mungu ambaye hawezi kujutia kile amesema. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu atakupea kitu lakini baadaye anasema hata afadhali ningepea nani. Bwana asifiwe sana. Yeah? Yaani amekupea kitu lakini anaona ni kama hiyo imepotea, hiyo imeogelea, afadhali ningepea nani. Bwana asifiwe sana.
Lakini Mungu sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Akisema amesema. Na ndivyo maana anasema kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 9, basi jueni kuwa Mungu ni Bwana Mungu wenu, ndiye Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu mwaminifu, anayeshika agano lake hata vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama Mungu alisema ya kwamba nyumba yenu itatoka mfalme, haijalishi. Bwana asifiwe sana. Unaweza kosa kuona mfalme kwa nyumba yenu, ukufe bila kuona. Bwana asifiwe sana. Lakini siku moja mfalme atakuwa ametoka nyumba yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alisema ni hadi miaka 1000. Kwa hivyo wapendwa, tujue ya kwamba, na ndio nimesema jambo la kwanza, Mungu huyu ambaye ni mwaminifu inatusaidia kuweka tumaini letu kwake. Tukielewa uaminifu wa Mungu, inatusaidia kuweka uaminifu wetu kwake, na inajenga imani yetu ya kwamba Mungu akisema atakuponya, atakuponya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatai kujua, ndiye alisema kwamba akanena na Abrahamu, utakuwa baba wa taifa. It took 25 years akigojea, wacha kuwa baba wa taifa, kuwa tu baba ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 25 mzee anagojea. Huko katikati mama akampangia, akamwambia, tafadhali wacha nikusaidie ili angaa mimi naona ukienda mahali wengine wanaitwa baba nani, baba nani, wakifika kwako wanakuita Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Wacha tukubadilishie kidogo, chukua mjakazi. Bwana asifiwe sana. Angaa watu wanaweza kusema idha wa Ishmaeli, baba wa Ismaili. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini 25 years aligoja akapata mtoto. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alimwambia utakuwa baba wa taifa. So it doesn't matter. Inaweza chukua miaka, but that word will come to pass katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuhangaika sana na mambo, lakini wacha nikuambie, kama Mungu alisema kuna siku atakuja kuondoa aibu kwenu, kuna siku itakuja kuondoka na kijiji mzima itatambua. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, we have a reason to trust in this faithful God. Tuache kuyumbayumba. Tuache. Maandiko inasema na alaaniwe ambaye tumaini lake liko katika mwanadamu. Tuache kuyumbayumba. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa shida ya mwanadamu tunashindwa kugojea. We don't have that patience. Eh? Mmegojea mtoto hakuji. Watu wakioana, mmekaa mtoto hakuji. Mwaka unaenda, hata majirani wanaanza kuulizana, na hii watu tangu hii harusi unajua watu huwa wanahesabu. Bwana asifiwe sana. Watu huwa wanakuhesabia. Wanajuaga ile tarehe ulifanya harusi. Mtoto akija mapema wanajua. Sema, leo ndo kuna kitu. Ikikaa tena wanaulizana. Wanaulizana. Na unaona watu akikaa kaa hata yeye anaanza kujiuliza, hai, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mwishowe unawakuta wameanza kwenda kwa waganga. Wanaambiwa kula hii miti, chamusha hii.
Leteni hii. Sasa huyu mganga ambaye ni maskini ya mwisho anakuambia atakufanya kuwa tajiri. Kwani hata wewe hujiulizi? Bwana asifiwe sana. Ni mtu gani anaweza kukutengenezea pesa uende nazo zikijaa kwa gunia na hajatengeneza zake? Sianze na zake. Watu wanaishi, wanakaa, wanakosa kutumainia Mungu, wanaona kana kwamba amekaa, wanaanza kutafuta njia za nje, wanaanza kutafuta njia mbadala, wanaenda kwa hiyo waganga, wanaenda kutafuta msaada. Nyumba yako imeishi ni makelele, ni vita, unaenda kwa mganga, anakuambia sasa ile kitu iko, acha nikupee vitu, weka hapo chini ya kitanda. Mzee saa ile amelala, ingine mchanganyie kwa chakula. We jihadhari, si niliwaambia siku ile ingine? Bwana asifiwe sana. Mjihadhari, mtumainie Bwana. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu ambaye hawezi kubadilika. Wapendwa, muda hawezi kubadilisha uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia vile inasema kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89 hadi 91. Tasoma tu haraka. Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi, umeiweka nchi nayo imedhibitika. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu, hapo ningalipotea katika mateso yangu. Bwana asifiwe sana. Anatuelezea uaminifu wa Mungu hauwezi kubadilika. Bwana asifiwe sana. Milele na milele. Hakuna kitu inaweza kubadilisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu inaweza kubadilisha Mungu. Kwa hivyo mpaka milele neno la Mungu linabaki kuwa imara na kile alisema kitasimama. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tunalipata kutokana na uaminifu wa Mungu, inatupea hakikisho ya ondoleo la dhambi. God's faithfulness provides the assurance of forgiveness of our sins. Bwana asifiwe sana. Waraka wa Yohana 1 mstari wa 9, 1 John chapter 1 verse 9 inatuambia tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Bwana asifiwe sana. Now, nimesema uaminifu wa Mungu because he is faithful. Yeye habadiliki, haendi kinyume na neno lake. Wakati umeziungama dhambi zako kama vile neno linasema, yeye anakuondolea dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeye anakuondolea dhambi. Na ndio maana lazima uelewe ya kwamba katika wokovu, jambo la kwanza ulipookoka ulipata kuondolewa hukumu ya dhambi ambayo ilikuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kabla uokoke kulikuwa na hukumu ya mauti ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ulipookoka dhambi yako ikaondolewa. Bwana akafuta kila dhambi ulikuwa, hata kama ulikuwa umeua mtu, kwa kitabu ya Mungu ikaondolewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama ulifanya usharati ya aina gani, unajua kuna usharati hata haiwezi kusemwa, wengine wamefanya mpaka na wanyama, hiyo hatuwezi ongea sana hapa. Bwana asifiwe sana.
Lakini watu wamefanya vitu. Bwana asifiwe sana. Hiyo Mungu akaondoa na akasahau, akatuondolea hukumu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunapoishi siku baada ya siku, tunapambana na kitu inaitwa nguvu za dhambi. Mungu anatuokoa from the power of sin. Wapendwa, kila siku unajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Hata ukijifanya mweupe, kila siku lazima ujaribiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapambana kila siku from the power of sin. Haleluya. Yeah. Yule mtu ashindani na dhambi, ajiangalie, labda ako nini. Bwana asifiwe sana. Lakini uzuri ni kwamba tunashinda. Bwana asifiwe sana. Ile kitu mzuri ni kwamba tunashinda. Na saa ile umeteleza ukiambia Mungu nisamehee, una uhakika, you have an assurance that huyu Mungu anakusamehea. Because he is a faithful God. Na akisema atakusamehea, lazima atakusamehea. Wapendwa, kama Mungu hangekuwa mwaminifu, nafikiri watu wangeishi maisha mbaya sana. Bwana asifiwe sana. If he's not faithful, then there is no guarantee that he will keep his word and forgive our sins. Utakuwa unaomba msamaha lakini haujui kama umesamehewa. Bwana asifiwe sana. Ni kama tu hii msamaha yetu ya kawaida na wanadamu. Umemkosea na kuambia sorry, sorry, oi pole, haki pole kabisa, pole nimekusamehea. Ni sawa tu nimekusamehea. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani hajakusamehea. Yaani tu ame make sure umemuondokea, lakini ndani yake amesema huyu ngoja tu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaishi na grudge, lakini aliambia hiyo mtu nimekusamehea, lakini anaishi na grudge, sema mahali nitampatia tu nafasi huyu. Bwana asifiwe sana. Wacha tu asikie ya kwamba umekonjeka. Anasema haki Mungu wewe ni mwema, hii umenisaidia. Lakini ya Mungu akikusamehea amekusamehea. Bwana asifiwe sana. Sasa sikia hii Zaburi 103 mstari wa 12 inasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Sasa Mungu amekusamehea, anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Bwana asifiwe sana. Je, unajua kitu moja? Hauwezi kupima umbali wa kutoka mashariki kwenda magharibi, kwa sababu hakuna wakati mashariki zitakutana na magharibi mahali. Bwana asifiwe sana. Mashariki ni upande huu. Ati uamue uchukue hata hiyo ndege uende mashariki, hakuna, utaenda mashariki, hakuna siku utakutana na magharibi. Utaendelea kwenda mashariki, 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 mashariki. Bwana asifiwe sana. Ukiamua kwenda magharibi, utaenda magharibi, hakuna siku utaenda ati kitu kama round, ati dunia ni duara ukutane. Utaishi kwenda magharibi, hakuna mahali mtakutana na mashariki. Hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba anakutenganisha na hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ulitenda, hiyo uliomba msamaha, alikutenganisha na hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana.
Si ni mzuri kujua hivyo? Si ni mzuri kujua umesamehewa? Na mwenye alikusamehea ni yule ambaye ni mwaminifu na kile amesema ni ukweli, that you are now free because the Lord has forgiven. Bwana asifiwe sana. Shetani anakunyemelea, anakuambia hujasamehewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani hata kuna dhambi anakuambia hizi ulisamehewa, lakini hii hujasamehewa. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona watu wameishi kwenda kukombolewa, sijui laana, sijui nini, anaambiwa inaweza kukufuata hii huku, hii ulisamehewa, hii ingine hukusamehewa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tumesamehewa na Mungu ambaye ni mwaminifu na anaweka dhambi zetu kama ilivyo mashariki na magharibi hawezi kutana, hivyo ndivyo dhambi zetu zinawekwa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Si ni jambo mzuri ya kwamba uaminifu wa Mungu ni wa maana sana kwetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni ya kwamba uaminifu wa Mungu umetufanya tuwe na ushirika na mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni uaminifu wa Mungu ambao unatufanya sisi ambao tukustahili tukafanyika wa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanae. Bwana asifiwe sana. Tukafanyika wa familia ya Mungu. Tuna kitu tunaita kwa kizungu adoption. Unajua kuadopt. Leo hii kama hauna mtoto ama uko na watoto, but you can still go and adopt mtoto mwingine. Ukienda kisheria kuna zile form utajaza mpaka ikubalike ya kwamba sasa huyu mtoto from that time, huyo mtoto sasa umemuadopt, ni mtoto yako na ako na haki katika nyumba yako kama watoto wale wengine wako. Bwana asifiwe sana. So ukiadopt mtoto amekuja kwa familia yenu, kama uko na mashamba 10 na unataka na uko na watoto 5, hiyo mashamba ukigawa hata yeye anakuwa na equal share. Bwana asifiwe sana. That is what has happened to us. Kwa sababu tulikuwa hatuna hata Mungu, lakini tulipookoka tukakuwa adopted to the family of God, tukafanyika urithi pamoja na Kristo. So uaminifu wa Mungu umetufanya sisi kuwa na ushirika na mwanawe Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.